Alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma zake subhana zimfikie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala anasema, warafa'na laka dhikraka, tumeinua utaji wako e Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, nipende tena kukaribisha kwa mara nyingine tena katika TV yetu online hii inayoitwa Nyumba ya Tiba na Dua. Katika nyumba hii ya Tiba na Dua utapata kujifunza mambo mengi sana sana kwa kadari yake Allah tabaraka wa taala. Ndani ya nyumba ya na Tiba na Dua hii utapata kujifunza maradhi namna gani yanavyoanza, namna gani yanavyomalizika, lakini pia utapata kujifunza ni dawa aina gani ya kuweza kuponya maradhi husika ambayo yanayokusumbua. Lakini pia ndani ya Tiba na Dua utapata kujifunza dua za aina mbalimbali kwa kuweza kuondosha matatizo katika afya na mwili wa mwanadamu. Hivyo pia nipende kuchukua fursa hii kukutaka ya kwamba utakapokuwa umekwisha fungua video hii, basi uweze kusubscribe katika channel yetu hii ya Nyumba ya Tiba na Dua. Baada ya kuwa umesha subscribe katika maandishi mekundu ambayo yatakayojitokeza hapo, pia uweze kubonyeza alama ya kengele itakayoweza kujitokeza eneo hilo hilo. Hapo utakuwa upo tayari muda wote, saa yoyote ambapo video zetu mpya zenye mafundisho yaliokuwa mazuri kabisa utaweza kupata na kuwa ni mtu wa kwanza kufikiwa na audio hizo au video hizo. Tambua ya kwamba yawezekana leo hii wewe ni mzima na ukaweza ukadharau ukaona kwamba ya kazi gani, lakini kumbuka, kwa sababu wewe ni mwanadamu, ipo siku, ipo muda unaweza kuja kuugua, na Nyumba na Tiba na Dua hii ikawa ndiyo ya kwanza, ponyo yako ya kwanza au msaada wako wa kwanza, namna gani ukaweza kujisaidia. Lakini pia kwa wewe ambaye ni mgonjwa, basi endelea kuwepo katika Nyumba na Tiba na Dua hii ili iweze kukusaidia hapo mbeleni kwa kuweza kupata suluhisho la matatizo ya maradhi yako. Ama leo hii ndugu yangu, kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala, tutaangalia ilaji talifi rahmi wa thadiyain, kwamba tutaona namna gani ya kuweza kuponyesha kizazi kilichokuwa na shida, kizazi chenye kuwa na maumivu makali kabisa, kizazi ambacho hakiwezi kutungisha mimba, lakini pia maumivu makali yanayopatikana katika matiti mawili ya mwanamama. Inshallah, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kama jinsi alivyosema, falyanzuri linsanu ila taamihi, kwamba atazame mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana, afanye tafiti mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana, basi kwa kuweza kupata chakula hicho ndicho kitakachoweza kuwa kwako ni ponyo, ndipo kitakapoweza kuwa kwako ni shifaa, ni afya na kadhalika, na kuweza kuepukana na madhila ya kila aina kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Ama kwa wale ambao wenye kusumbuliwa sasa na tatizo katika vizazi vyao, yani vizazi vyao vinauma maumivu makali sana katika kizazi chao, katika nyumba ya kizazi, lakini pia maumivu wanayopata, maziwa, matiti yanauma na kadhalika. Tunasema kwanza tafuta vitu hivi vifuatavyo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Insha Allah utaona namna gani hurma yake subhana itakavyopatikana kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Ama kwa yule, nianze kwa yule ambaye anasumbuliwa na matiti. Matiti yanauma sana sana sana, maumivu yamekuwa ni makali sana katika matiti yake. Mtu huyu atafute hivi vifuatavyo, dawa hizi zifuatazo au mimea hii ifuatayo. Tunasema kwanza ashair, ngano. Pata ngano ambayo utaweza kuisaga upate unga wake. Acha hizi ngano za madukani hizi, chukua ngano punje, kisha isage upate unga wake. Kisha baada ya hapo utafute khili. Khili ni siki, kama ile siki ya apple au siki ya limao, lakini siki ya apple itakuwa ni bora zaidi. Kisha upate kitu cha tatu kinaitwa kushuru albasar, maganda ya kitunguu maji. Kwa hiyo Kwa kuchanganya maganda ya kitunguu maji, utakapokuwa umeponda ponda vizuri kabisa, kisha ukapata ngano, ukapata ule unga wake, changanya sambamba na khili na hiyo siki. Kisha utakapofanya hivyo utaichukua ile tope tope sasa, kisha utaliweka katika kitambaa kilichokuwa safi kabisa, kisha utafanya kuwa kama ni kibandiko katika eneo lenye maumivu makali ya titi lako au la maziwa yako. Kwa hakika kama kuna sumu yoyote au kama kuna shida yoyote au kama kuna mishipa midogo midogo inayoleta shida katika matiti ya mwanamama, basi mishipa hiyo itakaa sawa na maumivu yatakaa sawa, lakini pia matatizo hayo yatakuondoka na mwanamama huyu atakaa kheri na salama kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa kuchukua khili hiyo khili, kwa kuchukua albasal kitunguu maji yale maganda yake ambao bado ni mabichi, acha yale maganda makavu, yale mabichi pamoja na ngano. Kwa hiyo tunasema yudau kama dati liilaji talif athadyaini fi harqati wa yudau kama dati liilaji arrahmi. Vile vile hii utaweza baada ya kuwa umeshafanya ule mchanganyo wake, kisha utatia katika kitambaa kilichokuwa safi kama nilivyoeleza, utafanya kuwa ni kibandiko katika kifua chako, sehemu ya titi ambayo inayoleta shida. Kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, fanya hivyo ndani ya siku 3, utaona kheri imepatikana. Lakini kwa yule ambaye ana matatizo ya kizazi, uzazi wake umekuwa ni wa shida, yani kizazi chake kimekuwa hakipati, hakishiki ujauzito, hakishiki mimba, lakini pia kunakuwa na maumivu makali katika kizazi chake, tunasema utachukua hivyo hivyo lile tope ambalo lilopatikana kutokana na huo mchanganyo niliokueleza, utatia katika kitambaa safi kabisa, kisha mwanamama ataweka sehemu ya siri kama jinsi wao wanavyowekaga au wanavyoweka utaratibu wao wanapokuwa katika zile period zao. Utaweka hivyo na utaona namna gani ile shida inavutwa na hatimaye mama huyu anakaa sawa kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini ama dawa nyingine sasa tunasema alhulba. Tafuta hulba. Ukishaipata hulba, pia huu ni utaratibu mwingine nao wa kwenda kuponyesha kizazi, lakini pia kwenda kuponyesha matiti yenye kuuma. Chukua hulba. Ukiipata hulba, tafuta zaituni, mafuta ya zaituni. Ukishapata mafuta ya zaituni, tafuta zaitu habbatul baraka, tafuta mafuta yanaitwa mahabbatu zaitul baraka, mafuta ya baraka. Ukishapata vitu hivi vitatu, sasa tunasema yatimu amal bimazaj budhuru hulba almathuni ma'a kimyati min almiyahi alfatira wa taqlibiha biistimrari limuddati 10 daqaiq hatta yasbahu fi qawami almajin wa yudau tabaqatan dafi'a minha ma'a rabtat biqumash ala rahmi au thadyain. Tunasema utakapokuwa umeshapata vitu hivyo, fata utaratibu huu ufuatayo. Hii hulba hii tunaanza kwanza kuielezea hii hulba kabla ya mafuta ya zeituni na kabla ya mafuta ya habbatul baraka. Hii hulba tunasema utaichukua kisha utaweza kuisaga. Ikishakwisha kusagika vizuri kabisa, utachanganya na kiwango cha maji almau fatir, maji ya uvuguvugu. Kisha utakuwa unaizungusha zungusha katika chungu chako wakati ikiwa kwenye umoto wa wastani, usiokuwa moto mkali sana, moto wa wastani tu. Kisha utakuwa unaivuruga vuruga pale kama unaikoroga, kwa kuendelea hivyo kwa muda wa dakika 20. Hiyo kumbuka ni hulba sambamba na maji. Baada ya kuwa umeshakuwa unaikoroga ndani ya dakika 20, dakika 10 katika moto wa wastani, basi ile hulba itabakia kana kwamba ni tope fulani lililochanganyika, lililogandaganda. Sasa hilo tope hilo utaichanganya na mafuta ya zaituni, ambapo mafuta ya zaituni haya hayahitaji wewe kuyapeleka katika chungu na kuanza kuyapika, la, bali kitakachopikwa hapa ni hiyo hulba. Kisha itakapokuwa imeshakuwa kama tope tope, kama uji uji fulani, ndipo utakuja kuichanganyia na Haya mafuta ya zeituni. Baada ya kuchanganya mafuta ya zeituni, kisha utachanganya na mafuta ya habatul baraka. Itategemea sasa mgonjwa wako au wagonjwa wako ni wangapi unaowatengenezea tatizo lao hilo au dawa zao hizi kwa tatizo lao hilo. Ikiwa kama ni kwa mtu mmoja, basi hulba itatakiwa uweze kutumia vijiko 5, kisha katika baada ya kuwa imeshakuwa kama uji ule uji mzito, mafuta ya zaituni utatia kijiko kimoja, mafuta ya habatul baraka utatia kijiko kimoja. Kisha baada ya hapo lile tope lile au ule uji ule utausambaza kwenye kitambaa kilichokuwa kizuri kabisa, kisha utakifunga kwenye tumbo la mwanamama sambamba au na sehemu inayoelekea kwenye kizazi cha mwanamama. Na hivyo hivyo ndivyo utakavyofanya kwa mtu mwenye kuugua au mwenye kupata shida katika mwenye kupata maumivu makali katika matiti yake. Hivyo utaweza kwenda kuondoa tatizo hilo kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa dawa hizo sasa, kabla ya kufanya utaratibu huo, kuna utaratibu mwingine inatakiwa uufuate kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala, ili tuende kuikamilisha dawa yetu na majibu yaweze kupatikana. Manake wengi sana wamekuwa wakitibia wagonjwa wao na wagonjwa hawapati manufaa kwa haraka, kwa sababu hawataki kuzikabidhi katika milki yake Allah tabaraka wa taala. Yani anamfanyia mtu tiba hali ya kuwa akiamini kwamba hiyo dawa ni moja kwa moja inaenda kufanya, bali inatakiwa uitengeneze tiba hiyo kisha uiwakilishe katika kadari yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ili Mwenyezi Mungu Subhana aweze kuonyesha majibu yake na uweza wake katika jambo hilo. Kwa tunasema hunaka al-ad'iyati jamia lishifai biidhnillahi tabaraka wa taala, zipo dua ambazo inatakiwa uzisomee dawa zako hizo, uzisemee kwenye dawa zako hizo, ili Mwenyezi Mungu aende kuondosha maumivu katika kizazi, aweze kuondosha shida katika kizazi, aweze kuondosha vimbe zilizojazana katika kizazi. Maana yake mama huyu pengine anatarajiwa aende akafanyiwa operation wa hali ya juu, lakini kwa kuweza kutumia utaratibu huu vimbe zote zinayeyuka kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo zipo dua ambazo zinastahiki kabisa kwa tatizo hilo. Tunasema taqra'u hadhihi al-ayati wal ad'iyah wal asma'i al-husna 3 au 7 au 100 au ma tayassara lilmaridi wa ahlihi ma'a alwudu'i wal yaqini wasidqi fi talabi ash-shifa'i bi'idhni llahi tabaraka wa ta'ala ومع صلاة الركعتي قضاء الحاجة بنية الشفاء والعافية بإذن الله تبارك وتعالى. Tunasema zipo aya maalum ambazo hizo aya, na nitakuja kukufundisha hapo, hizo aya inabidi uinamie katika ile dawa yako baada ya kuwa umeshakwisha kuipika, dakika 20 zile zimekwisha, umeipua, imeshakwisha poa, kabla hujaanza kumpa mgonjwa wako dawa hizo uziinamie, iwe sambamba na kinywa chako, uweze kusomea aya hizo nitakazokuja kukufundisha, uweze kusemea aya hizo nitakazokuja kukuelekeza. Lakini pia wal adhiya, zipo dua ambazo nazo inabidi uzisemee katika zile dawa zako ulizotengeneza. Lakini pia wal asma, na yapo majina yake Allah tabaraka wa taala ambayo inatakiwa uyaweke sambamba dawa hizo, na mdomo wako uwe unataja yale majina yake Allah tabaraka wa taala. Kumbuka ya kwamba Mwenyezi Mungu amesema walillahi asmaul husna fad'uhu biha, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anayo majina yaliyokuwa mazuri, na kwa majina hayo muombeni na Allah tabaraka wa taala atakujibuni. Lakini pia zipo dua za aina mbalimbali Allah ameziweka ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, ambazo dua hizo zikiendana sambamba na yaqin na sidqi, utaweza kufikia malengo yaliyokuwa ni mazuri na ponyo yake subhanahu wa taala. Kwa hiyo aya hizo na dua hizo na majina hayo, vyote hivyo nitakavyokuja kuelekeza hapo baada ya dakika kadhaa mbele, utavisoma, utasoma mara 3 au mara 7 au mara 100 au kwa kiwango ambacho wewe utakachoweza kukimudu.
wewe na ahali zako na watu wa nyumbani kwako. Lakini kabla ya kufanya hayo, kabla ya kufanya dua hizo, kabla ya kuzisoma aya hizo, kabla ya kusoma majina hayo ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, itatakiwa kwanza uchukue udhu. Utakapouchukua ule udhu, kisha uwe na yakini kabisa katika moyo wako kwamba Mwenyezi Mungu huwa shafi, Mwenyezi Mungu ndiyo mponyeshaji, huwa Allahu huwa almuafi, Mwenyezi Mungu ndiyo mponyeshaji, mletaji wa afya. Naamini utaweza kufanikiwa. Kuwa na yakini, kuwa na ukweli kabisa katika moyo wako kwamba unaenda kuondosha matatizo hayo ya maumivu ya kizazi, ya uvimbe katika kizazi, kwa hurma na utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala. Kwa kufanya hivyo sasa, ukishachukua huo udhu, sasa inatakiwa usali rak'atai qada'i alhaja, usali raka mbili za kukidhi haja, nazo biniyati shifaa wal afia, nazo utatia nia ya kutaka shifaa, ponyo, lakini pia na afya kwake Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo tunasema al-ayatul Qur'aniyya. Kwanza nianze kukufundisha aya za Qur'ani ambazo unatakiwa usomee dawa zako hizo nilizokufundisha kwa hurma na utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala. Aya ya kwanza inapatikana katika suratu Ghafir aya ya 44 pale Allah Tabaraka wa Taala aliposema, wa ufawwidu amri ila Allahi inna Allaha basirun bil ibad. Aya hiyo isome kwa mara hizo nilizokuelekeza hapo nyuma, lakini pia soma aya nyingine inayopatikana katika Suratul Isra aya ya 82. Allah Tabaraka wa Taala anasema, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Aya hii isome kwa idadi nilizokuelekeza au kwa kiwango ambacho kinachokuwezekanikia. Lakini pia waweza kusoma tena aya nyingine ambayo inapatikana katika Suratul Isra aya ya 110. Allah Tabaraka wa Taala anasema, qul da'u Allaha aw ud'u ar-rahmana ayyama tad'uhu falahu al-asma'ul husna. Aya hii isome mara idadi hizo. Na aya ya mwisho ambayo inatakiwa uisome tena ni aya inayopatikana katika Suratu Fussilat aya ya 44. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa. Aya hizi zisomee zikiwa sambamba na mdomo wako, ile dawa ikiwa sambamba na mdomo wako, semezea dawa hiyo kwa maneno haya ya Allah Tabaraka wa Taala. Kisha tunasema al-ad'iyati almunasibati lilmarid, zipo dua ambazo sasa zinazonasibiana na maradhi haya ya maumivu ya kizazi, vimbe katika kizazi, shida zinazopatikana katika vizazi vya kina mama, au maumivu ya matiti, kansa ya matiti, vimbe zinazopatikana katika matiti ya kina mama. Utasema maneno haya yafuatayo, ambayo ni dua ambayo utakuwa unaisemezea kwenye dawa yako. Lengo na kusudio ni kumwomba Allah Tabaraka wa Taala athibitishe uweza wake na kadari yake na nguvu yake katika dawa hizo, na biidhnillahi tabaraka wallahi tallahi billahi, mtu huyo anaenda kupona. Sema maneno haya: Allahumma ya shafi al-amrad ya afini fi badani, Allahumma inni as'aluka ya man la takhfa alayhi khafiya fil ardi wala fis samaa, ya man la ilaha illa anta mufarriju kulli makrub qadi kulla haja muntaha kulla raghba dafi'u kulli baliya alimu kulli khafiya an tashfina bifadlika wa karamika. Maneno haya yasemee katika dawa yako uliyokwisha kuiandaa. Kisha baada ya hapo lete majina ya Allah Tabaraka wa Taala. Kumbuka Mwenyezi Mungu amesema, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu anayo majina yaliyokuwa mazuri, basi muombeni kwa majina yake. Majina hayo utasemea sambamba mdomo wako ukiwa karibu kabisa na ile dawa ambayo uliyokwisha kuitengeneza. Semea majina yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, naye utasema bismillahi shafi, bismillahi alqadir, bismillahi assalam. Maneno Haya yasemee kwenye dawa yako. Na hapo baada ya kutekeleza utaratibu niliokufundisha, utaratibu niliokuelekeza, tayari dawa yako iko tayari kwa ajili ya matumizi ya kwenda kuondosha vimbe katika kizazi, kuondosha maumivu katika kizazi, kuondosha matatizo ya aina mbalimbali yanayopatikana katika kizazi cha mwanamama. Lakini pia dawa yako ipo tayari kwenda kuondosha vimbe katika matiti, maumivu katika matiti na shida zingine zinazopatikana katika matiti ya mwanamama. Ndugu yangu, baada ya hapo mfanyie mgonjwa wako ndani ya siku 3 mpaka ala riqi, na ikiwezekana ndani ya siku 7. Wallahi tallahi, naamini wengi wenu mtanitafuta, mtasema Shekh Hamisi Suleimani, wallahi Mwenyezi Mungu akujalie kila kheri, na mimi shukrani yako ndiyo kheri kwangu mimi. Ile wewe ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi afani, alhamdulillahi alladhi najani, mimi ndiyo furaha yangu, kwa sababu alhamdulillah yako kwangu itakuja kunifanyia mambo makubwa kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu, nipende kukwambia baada ya kuwa umepata clip hii au umepata video hii au audio video hii, basi waweza kunitafuta kwa namba hizi zifuatazo. Tukaongea, ukanipigia moja kwa moja, tukaongea, tukaelezana yetu, tukaelezana shida zetu, na tukajua namna gani ya kuweza kuzitatua matatizo yetu kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Ama utakachotakiwa kukifanya ama ambacho tutatakiwa kukifanya, nipigie namba ya simu ya 0765 89 30 20. Nipigie namba hiyo tutaweza kuongea, lakini pia uweze kunipigia kwa namba nyingine ya 0685 49 63 36. Lakini kwa wale ambao wanatumia simu kubwa zile zenye WhatsApp na kadhalika, basi waweza kunitafuta kwa namba hizi, ukaweza tukachati kwa kutumia WhatsApp, au tukaweza kuongea kwa audio, au tukaweza kuongea kwa video call na namna zingine kadha wa kadha, tukaelezana majambo yetu, shida na mitihani ya aina mbalimbali. Nitafute kwa namba ya 0758 67 85 52, au nitafute kwa namba ya 0713 43 98 91. Hapo tutaweza kupatana na kuweza kufikia malengo yetu kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Inshallah, mimi nikutakie kheri na fanaka tele, lakini usisahau kusubscribe channel yetu hii nzuri kabisa, channel pendwa inaitwa Nyumba ya Tiba na Dua. Hapa utapata faida nyingi kwa maradhi ya aina mbalimbali, lakini pia utakapo subscribe maandishi hayo mekundu, kisha kutakuja alama ya kengele, ibonyeze alama ya kengele ile, wewe utakuwa tayari umejihakikishia kila wakati video zetu zinapopatikana, wewe utakuwa ni wa kwanza kuipata. Inshallah, mimi ndugu yako Shekh Hamisi Suleimani niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.